Pokea kibali mara mbili.
Receive double favor.
Pokea kibali mara mbili.
Receive double favor.
Kibali cha mafanikio.
Favor in prosperity.
Kibali cha biashara.
Favor in business.
Kibali cha ndoa nzuri.
Favor in good marriage.
Kibali cha nyumba nzuri.
Favor in your house.
Na kujia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatupati kibali kwa maombi ya pokea pokea. Pokea kibali cha ndoa nzuri, pokea kibali cha biashara, pokea kibali cha utajiri, pokea kibali cha kupata nyumba, cha kupata gari. Hakuna utaratibu huo, hakuna mfumo huo katika Biblia hii, hakuna staili hiyo ya kupata kibali kwa mujibu wa Biblia hii. Lakini pia watu wa Mungu, niwaulizeni watoto wa Mwamposa na watu wengine ambao mnafuatilia namna hii ya mafundisho holela haya ambayo yanakufanya usiwajibike. Hivi kule Ulaya kule kwa wazungu, Canada, London, Australia, China kule, wale watu kufanikiwa vile walivyofanikiwa, kuwa na mali, pesa, biashara na vitu vingi vya maisha haya, aliwaombea nani maombi ya kibali? Aliwaombea nani maombi ya kibali? Kwa sababu nenda China, fuatilia mtandaoni, fuatilia zile nchi, utagundua hawanaga huo muda hata wa kusali hicho unachokiita wewe dini. Yaani hawanaga huo muda wa kusali. Watu wapo tu wanaishi kiolela, lakini hivyo vitu ndo wanavyo. Kibali hicho waliombewa na nani mpaka wakawa na hivyo vitu? Acheni wewe. Ndio maana muda mwingine ulokole unaonekana ni kitu cha hovyo, unaonekana kama ni wenda wazimu. Ni kwa sababu ya haya mafundisho potofu potofu, haya mafundisho ya kiuni kiuni haya ambayo yanawafanya msiishi kwa wajibu. Yaani mjue kila kitu kinakuja kimiujiza muujiza. Sasa hebu nikusomee katika kitabu cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo katika sura ya 4 na mstari wa 6 mpaka 7 inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko. Lakini pia nikusomee kitabu cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 3 na mstari wa 1 inasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili mzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu. Kibali chenyewe kinakuja kwa wewe kutenda vizuri. Kibali chenyewe kinakuja kwa wewe kutenda sawa sawa. Hakuna kibali kinachokuja kwa njia ya miujiza, njia ya kihuni kihuni. Kibali chenyewe ni namna sahihi ya kuishi, namna sahihi ya kutenda, kufanya mambo. Kibali kinazaliwa humo. Hatupokei kibali kwa maombi ya laana hayo ya pokea pokea pokea.